Yes, my good people, welcome back to our YouTube channel. Mutuse, a mover of the motion during impeachment ya Rigathi Gachagua, anaona kivumbi zaidi. Unajua guys, huyu jamaa alijikosea kuchukua nafasi, even if alikuwa anapewa 5 million Kenyan shilling ili awe kama mover of the motion during impeachment ya Rigathi Gachagua. Even if kama alipewa hizo 5 million, but alijikosea pakubwa. Unajua saizi huyu jamaa ameanza kuona ama ameanza kuregret zaidi. I want you to pay attention. Huyu jamaa ameanza kuregret kwamba ni kwa nini. Unajua guys, huyu jamaa ako na term ya mwisho pale kwenye parliament na hakuna place huyu jamaa atajifix tena hapa nchini Kenya. Ali create enmity na Wakenya, aka create enmity na Rigathi Gachagua. And Rigathi Gachagua ukiangalia vizuri ameshika ground, na Rigathi Gachagua anajaribu kadri ya uwezo wake ili aweze kupeleka William Ruto nyumbani. And don't forget that even if William Ruto akirejea pale 2027, watu kama kina Honorable Mutuse hakuna place watafixiwa. Juu kutaka kuamini kwamba saizi Mutuse ana regret kwa nini hajapewa hiyo position ya chair of the national budget. Unaona? Because hiyo ndio kitu alikuwa na target zaidi, because ali play role kubwa wakati wa kumimpeach Rigathi Gachagua. And I want you to pay attention jinsi ambavyo huyu jamaa ana regret. But before you listen guys, ensure umelike video kama kawaida. I've been telling you that hii channel guys imekuwa ikisupportiwa na wewe na imekuwa ikishikiliwa na wewe, so sina budi ila thanks so extensive kuendelea kusupport hii channel. Acha Mungu aweze kuonekana na kutetea saa hii ili uweze kuprosper. Na zile moments guys, mnaenda kusubscribe kama wageni kwa mara ya kwanza kuwatch hii video, itakuwa fiti tena zaidi. Kwa hivyo guys, without wasting time, kitu ya kwanza, sikiza jinsi ambavyo jamaa ana regret na jinsi ambavyo alikuwa ameplan pia kuingia pale kama chair of the national budget. Cheki.
Mwaja wa wendo kula kwi musumbi na twivika uni ithukiisi tumeme kumbungeni nina kuno kasimu ba na ba musumbi twanene kindu kinene muno kumbungeni. Ya kasimu ka kuna ndina mbo mama nesa lakini nema wa waja wa mwendo kula kwi uu kweli daune bado makoka kwa budget ya Kenya ninya nungamie na yu yina weta isu mundu nisi mwi andu ma Ngai yu muthi mukatulie ndu kitangaza une mutsisi wala Mungu wa mutuza kwethewai nundu ngaungamie budget ye kwetha ve thina ungi yitiele lakini nikasimu kala nakuniwa nitakauma vu mbungeni na nitakasya musumbi niwakuna simu asya budget pala pala Ndindi Nyoro twekalae Mwengi wa Mutuse na ninge ndinamama ndinamba mama lakini vaketha vailu ve thina mwiaini museo mavinda onthe oke pastor mwe atuvoye na muyikala nthi ndi mwingi.
Unaona watu wangu? So huyu jamaa ameanza kuregret. Umeona? Hajapewa chair of the national budget. Hiyo imeenda hivyo because alikuwa anajua kwamba yeye aliplay role kubwa, so anafaa kupewa hiyo position. Na hiyo ishaenda. Usicheze na William Ruto. Unaona watu wangu?
Chairman, there's a point of order that I wanted to raise concerning Mheshimiwa Mutuse. No, Mutuse is a mono in this committee, so you need not to speak before your elders speak. Thank you.
Ukitenda maovu hakuna siku utalipwa mazuri. Unaona watu wangu, utalipwa tu maovu. Unaona watu wangu, so huyu jamaa amelipwa maovu. Unaona? Saizi ako na enmity, saizi ame create enmity hapa nchini Kenya. Unaona watu wangu. Kwa hivyo guys, story of the day, story nyingine ni kwamba Kawira Mwangaza ameona kivumbi. Anytime from now anakuwa impeached. Sikiza mambo.
Tuelekee katika mahakama ya Milimani ambapo gavana wa Meru Kawira Mwangaza amepata pigo baada ya mahakama hiyo kusema kwamba seneti ilifuata sheria na haki wakati wa kubandua mamlakani. Hebu tusikilize kinachoendelea katika mahakama hiyo.
Humbly then request the court to direct the Deputy Registrar to supply us with typed proceedings in this matter and a copy of a certified judgment. That is all, Your Lordship.
Yes, thank you, my lord. My lord, we oppose the application for the first reason that this court has identified.
You oppose?
Yes, we oppose the application. My lord, in your judgment, this court has identified That the petitioner's action of approaching two different courts was for this purpose exactly. This application is meant to dismiss the respondents from enjoying the fruits of the judgments after this court has sat and heard parties on merit. My Lord, it is not true that there will be no prejudice. The court has found that on merit, the Senate did conduct a proper process within the law,
Yes.
and further suspending that process is not in the interest of justice. It is not in the interest of Article 10, and it is not what is envisaged under Article 181. My Lord, the petitioner having been found to be worthy of leaving office pursuant to Article 181, she has remedies in other courts, but at this point, this court is functus officio. My Lord, the Meru Court is seized of the matters pending before it, and you have rightly declined to deal with those matters. That court can make appropriate orders concerning this issue. That court can quash any process. They have the power to do that based on the material before them, which is not before you this afternoon. My Lord, in the Wajir impeachment case, the court quashed the impeachment and the process proceeded after that. But for this court to be asked to take action based on the matters before the court in Meru is not proper, and it is negating the judgment delivered this morning and further suspending a proper decision of the Senate. My Lord, we oppose. Thank you.
Just a moment. So we have quite a number of interested parties. So I will call on one from each side. First interested party, Counsel Lawrence?
Thank you, my lord. We wish to thank you for the industry that the court has shown in the handling of this dispute within the timelines that it has so done. My lord, we wish to submit to associate ourselves with the application by the petitioner with regards to the request for a status quo order. This will enable the parties to ventilate the issues that the court has so referred to the petition that has been filed in Meru.
Yes.
And these interim orders will be able to avoid the disruption to the governance. We also wish to request for typed copies of the proceedings as well as certified copies of the judgment. That is all on this side.
Counsel Green?
Thank you, my Lord. On behalf of the interested parties who opposed the petition, my Lord, first and foremost, we thank you for the good judgment that you delivered. And my Lord, on behalf of all my colleagues who appeared before you, And as the senior most counsel perhaps who appeared before you, we are sincerely grateful for the opportunity to canvass the issues we did before you. My Lord, that I won't come again before you.
Yes.
We are also sincerely grateful to yourself for the professional courtesy that you extended to us.
Yes.
My Lord, in a specific way, we are very grateful that you found in your heart to forgive us when it did not appear to be proper before you. And we thank you specifically for pushing yourself and ourselves to meet the strict timelines that you set to canvass this petition before you. My Lord, turning to the application by Mr. Mutuma, we do oppose the same.
Yes.
First, you are now functus officio. Secondly, my Lord, the weighty issues Mr. Mutuma is raising from the bar cannot be raised in an oral application. We would kindly suggest that the petitioner finds it proper to file a formal application before you for urgent consideration and for a formal opportunity to all parties opposed here to file a response. Thirdly, Your Lordship, by making any decision that would amount to a stay of the negative orders you have just granted, with all due respect, Your Lordship, you will be sitting on an appeal of your own decision. And my Lord, this court will be making its orders appear inferior to orders of other courts. We urge Your Lordship not to be persuaded at all to grant any orders of status quo. My Lord, fourthly,
Yes.
there is grave injustice and prejudice that is going to be suffered by the people.
Na bila shaka hao ni mawakili wa pande mbalimbali katika kesi ambayo ilikuwa imewasilishwa na gavana wa Meru Kawira Mwangaza. Ukumbuke kwamba Kawira Mwangaza alikuwa amebanduliwa na bunge la Seneti, lakini kulingana na yale ambayo yanajiri katika mahakama ni kwamba uamuzi huo wa Seneti kwamba ilikuwa haki kubanduliwa kwake na bunge la kaunti ya Meru na kuidhinisha ule uamuzi uliofanywa na bunge la Seneti. Hivyo.
Alafu guys, story nyingine ni kwamba pale Kisii, unaelewa jinsi ambavyo Raila Odinga aliona kivumbi. Aliweza kushambuliwa akafukuzwa pale. So hawa majamaa wanaendelea kulalamika kwa nini walifanyia Raila Amolo Odinga hivyo. Kwani Raila Amolo Odinga ni nani? Sikiza.
Okay, kwa majina ni Mheshimiwa Absalom Odhiambo Onyango, mimi ni MCA Korogocho Ward. Kwa hivyo leo nimekuja kukashifu ile maneno ambaye mafans wa Shabana walifanyia His Excellency Raila Amolo Odinga huko Gusii Stadium. Na mimi nataka niambie hawa mashabiki wa Kisii, mlikosea Raila heshima ambaye Raila hajaikosewa heshima. Na nyinyi wa Kisii mmekuwa nyinyi na Wajaluo tumeshikana kitu moja. Lakini ile kitu ambaye mlionyesha Raila Amolo Odinga Jumapili ambaye imepita, hiyo sisi hatutakubali. Nataka niambie governor, huyo governor Nyaribo, tunasikia wewe ndio ulipanga hiyo maneno na ndugu ya Matiang'i ambaye ni CCM wako wa huko Nyamira County, sijui wapi. I want to tell you governor, if you dare Raila Amolo Odinga, we will deal with you. Nao mashabiki wa Shabana FC, sasa nyinyi ni kama mmetuguza huku chini. Ukiguza Raila Amolo Odinga ni kama umeguza mayai yetu. Tunataka tuambie mashabiki wa hiyo timu, tumewapatia 24 hours mkuwa mmeapologize kwa Raila Amolo Odinga, la sivyo itakuwa ni add-on. Mtakuwa na magames hapa Nairobi, hamtaingia kwa hizo mastadium because ile kitu mlifanya kitu ya upuzi zaidi. We cannot allow kuaibisha Raila Amolo Odinga. Raila Odinga hajawahi ekoliwa ati mnarusha maviti na kutoka nje. Raila Odinga amekuja kusupport timu yenu. And then nyinyi na upuzi yenu ati mnasema ati Raila must go. Mimi nataka niambie watu, kama unaona Raila alikusaliti, chukua baba yako, chukua mama yako kwa street.
Raila pia amechoka na ni mzee ambaye amepigania hii taifa. Ati wewe unasema Raila ati must go. Ana go wapi? And I want to tell Kisii people, na si Kisii wote, ni hawa vinyangarika wa Shabana FC. If you am not going to apologize, my friend, tutadeal na nyinyi vilivyo. Na mimi narudia, ule anaona Raila Odinga alimsaliti, chukua baba yako, chukua mama yako, umpeleke kwa barabara ende andamane. Kwa nini ile iliandikwa hapa Mjaluo ni kuandamana kila siku? Tafadhali wa Kisii, tumekaa na heshima na nyinyi, lakini naona ni kama mnataka kuharibu hii heshima. Itakuwa ni hiyo timu yenu versus Gor Mahia. Tuone sasa nani ndio wajinga. Hiyo Shabana versus Gor Mahia tupatane. Tuone kama mpira itachezwa hiyo siku.